Na harakati za kumbandua afisini naibu rais Rigathi Gachagua kupitia hoja bungeni zinazidi kupamba moto, huku baadhi ya wabunge wakithibitisha kutia sahihi zao kuunga mkono hoja hiyo. NTV imebaini kuwa mashtaka dhidi yake yatakayokuwa msingi wa hoja hiyo yamekwishaandaliwa, ukiwemo ukiukaji wa katiba, utovu wa nidhamu na utumizi mbaya wa afisi. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Japo NTV haijabaini atakayeiwasilisha notisi ya hoja hiyo katika bunge la kitaifa ya kutaka kumbandua madarakani naibu rais Rigathi Gachagua, baadhi ya wabunge wameithibitishia NTV kuwa tayari wametia sahihi zao. Kulingana na baadhi ya wabunge hao, miongoni mwa kile kilichowakera ni kauli ya Gachagua kuhusu umiliki wa hisa katika serikali ya Kenya Kwanza, siasa ya migawanyiko ambapo Gachagua amekuwa akishikilia kuwa anazungumzia eneo la Mlima Kenya pekee licha ya uwepo wa maeneo mengine, na hatua ya naibu rais kukiuka sheria ya kuweka siri na kudhoofisha wajibu wa pamoja wa baraza la mawaziri. Aidha, hatua ya Gachagua kumfokea hadharani mkurugenzi mkuu wa idara ya ujasusi NIS Noordin Haji wakati wa maandamano ya vijana dhidi ya serikali aliyoingia hadi bungeni imemweka taabani pia, kwani hatua hiyo imeonekana kuhatarisha maslahi ya usalama wa Kenya. Wandani wa suala hilo wanalenga kufikisha hoja hiyo bungeni kabla ya Rais William Ruto kurejea nchini kutoka New York, Marekani, anapohudhuria kongamano la 79 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA. Naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Owen Baya amethibitisha kuwa shughuli za kukusanya sahihi zinaendelea na kuwa watakuwa na kesi nzito kiasi kuwa hata jaji wa mahakama hatoweza kuibatilisha. Imebainika kuwa wandani wa Rais Ruto walikutana katika hoteli moja ya kifahari jijini Nairobi siku ya Jumanne usiku kujadili mikakati ya shughuli hiyo. Vincent Oduor, NTV.